Okay, wapenzi wa Crypto Educator, karibuni tena katika channel mpendwa. Ni siku nyingine tena tunaenda kufundishana au ninaenda kushare knowledge kuhusiana na mambo mbalimbali ambayo tunayafanya kila siku katika maisha yetu. Sasa siku za nyuma kuna video nilikuwa na nimeupload kwenye channel yangu zinazohusiana na masuala ya forex trading. Sasa baada ya kufuatilia hili jambo kiundani katika masuala ya kiimani kuhusiana na hii trading, hii forex trading, je, ni halali au haramu? Nikaja kugundua kwamba mashehe mbalimbali wanazungumza kwamba forex trading ni haramu, hasa katika vipengele hivi nitakavyoenda kuvifundisha hapa. Kwa hiyo ndio maana nikadelete video zote nilizokuwa nimefundisha kuhusiana na masuala ya forex trading, nikadelete zile video zote. Lengo sasa ili niweze kutoa elimu kuhusiana na kile ambacho nimejifunza na kukifanyia utafiti na kukifuatilia. Sasa ni jukumu lako wewe Muislamu ambaye unafanya forex trading kuweza kunisikiliza na kunielewa kwenye hiki ambacho nitafuatilia. Sasa kwa wale ambao sio Waislamu, sijajua upande wa dini zenu zinazungumza vipi kuhusiana na mambo mbalimbali ya kimiamala kuhusiana na masuala ya kuuza na kununua, kwa sababu Uislamu ni dini ambayo imekamilika na ina sheria zake, na kila kitu ambacho unataka kukifahamu kwenye Uislamu basi tayari Uislamu unachokifanya wewe binadamu basi tayari Uislamu umekiwekea sheria zake. Uislamu unakuwa umekiwekea sheria zake kuhusiana na hilo swala. Sasa tutaenda kuona hapa, je, kuhusiana na hili swali ambalo nimeliandika hapa, je, forex trading ni halali au haramu kwa wewe Muislamu kufanya? Yaani swala zima la forex trading, je, ni halali au ni haramu? Umeona? Sasa kwanza unapozungumza masuala ya forex trading, maana yake ni foreign exchange. Forex trading ni foreign exchange kwa maana ya kwamba kwa Kiswahili tunasema ni biashara ya kubadilisha pesa za kigeni. Sasa kwa utafiti niliofanya kuhusu biashara hii kwa kusikiliza mashehe mbalimbali wanaojua kuhusu elimu ya fedha, kuhusiana na elimu ya miamala ya kifedha katika Uislamu au Islamic finance, wale ambao ni wabobezi katika masuala haya wamesema haya yafuatayo. Kwanza, forex trading ni halali endapo itafanywa kiuhalisia na sio mtandaoni. Kwa hiyo forex trading ni halali endapo itafanywa kiuhalisia na sio mtandaoni. Kiuhalisia maana yake ni kwamba unapozungumza forex trading kwamba hiki ni kitengo cha kubadilisha pesa za kigeni, na kitengo hichi kinapatikana kwenye mabenki makubwa makubwa. Hata hapa Tanzania ukienda kwenye benki kama CRDB au NMB au benki nyingine yoyote basi inayobadilisha pesa za kigeni, basi utaweza kubadilisha pesa zako. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kwa mfano labda wewe ulienda unataka kusafiri kwenda USA, maana yake labda unataka kwenda Marekani au unataka kwenda Uingereza. Sasa ili uweze kwenda kufanya matumizi kule, lazima uzibadilishe zile pesa zako za Kitanzania ulizokuwa nazo ziwe katika dola au katika euro. Kwa hiyo utaenda sehemu hiyo ya kitengo cha forex kwenye benki, basi utaweza kubadilisha pesa zako kutokana na kiwango cha kubadilishia hiyo pesa, kwa sababu dola ina kiwango au euro ina kiwango fulani. Labda utaambiwa kwamba labda dola moja ni sawasawa labda na shilingi 2600. Kwa hiyo itabidi utoe kama unazo milioni 5, basi itabidi ubadilishe zile milioni 5 ili uweze kupata kwa pesa za Kimarekani hizo milioni 5 zako ni sawasawa na dola ngapi. Au kama unataka kubadilisha kwenye euro au kubadilisha kwenye pesa ya nchi yoyote, basi unaweza ukabadilisha kwa kufuata viwango hivyo. Kwa hiyo biashara hii ikifanyika kiuhalisia haina tatizo, inakuwa ni halali kabisa mtu kufanya, na watu wengi wanafanya kwa sababu watu wanasafiri kwenda nchi za nje, kwa hiyo wanafanya hili swala. Sasa forex trading inapofanywa online au mtandaoni ni haramu kwa Muislamu kufanya biashara hiyo. Kwa sababu gani? Kwa sababu zifuatazo. Kwa nini inakuwa ni haramu kwa mtu kufanya forex trading mtandaoni? Na mtu anafanya forex trading mtandaoni kwa lengo la kutaka kujiingizia faida.
Hata kiuhalisia wanasema mashehe kwamba mtu anaweza kufanya forex trading kiuhalisia kabisa akawafanya kwa lengo la kuingiza faida, hiyo hawajakataa, ni halali, unaweza ukafanya biashara hiyo. Manake utaangalia kwa mfano kama dola, labda unaenda kununua dola wakati imeshuka, unanunua dola zako nyingi, unakuwa unazo, unazihifadhi, unasubiria labda wakati dola imepanda thamani, basi unaenda kuziuza kupata pesa ambayo itakuwa na faida ndani yake. Hiyo sio mbaya, umeona, hiyo ni halali. Lakini sasa kwenye mtandao ni tofauti kwa sababu ya vitu vifuatavyo. Kufanya mtandaoni manake online inakuwa ni haramu kama ifuatavyo. Kwanza, unapofanya forex trading mtandaoni, unafungua akaunti yako kwa kutumia broker. Huyu broker tunasema ni dalali, manake huyu ni mtu ambaye anaunganisha akaunti yako na masoko ya kifedha kama vile mabenki makubwa ambayo wanafanya hizo biashara za kubadilisha pesa za kigeni. Sasa unapofungua akaunti kwa broker, kwenye hiyo akaunti yako ambayo unafungua kuna vitu unapewa ambavyo vipo kinyume na sheria ya kuuza na kununua kwenye Uislamu. Umeona, vipo kinyume, kama vile akaunti yako kuwa katika leverage fulani. Sasa nikisema leverage, maana yake unapofungua akaunti aidha unakuwa unapewa katika standard leverage au kuna high risk leverage. Kwa hiyo vitu kama hivyo, nadhani wale wanaofungua akaunti wanajua vitu kama hivi. Sasa leverage ni nini? Leverage huu ni mkopo au ni mikopo ambayo unapewa. Huu ni mkopo ambaye anapewa trader au unatolewa na huyu broker kukuwezesha wewe trader kufanya hiyo biashara ya kununua au kuuza bila ya wewe kuwa na uhuru wa kumiliki huo mkopo. Maanake unapewa mkopo na broker. Broker anakupa mkopo, lakini ule mkopo wewe unakuwa huna uhuru nao, huna haki ya kuweza kuutumia ule mkopo unavyotaka wewe. Kwa hiyo yani unakopeshwa pesa ambazo huna uwezo wa kuzitumia wewe hizo pesa. Kwa hiyo wanakupa zile, wanakuazima zile au wanakukopesha zile wewe lakini ili uweze kufanyia ile biashara pale mtandao, lakini huna haki nazo wala hazipo kwenye akaunti yako. Kwa hiyo hii katika Uislamu ni haramu. Manake kwenye Uislamu anasema kwamba mtu anapokopa pesa au unapomkopesha mtu, basi ile pesa uliyomkopesha inakuwa ni mali yake yule mtu. Kwa hiyo manake anaweza kuitumia vyovyote anavyotaka yeye katika matumizi halali, na sio unamkopesha mtu mkopo hewa ambayo haupo huo mkopo, halafu unamwekea masharti katika matumizi kwamba tumia katika sehemu hizi na hizi. Kwa hiyo katika Uislamu hiyo ni haramu. Pili, kuuza au kununua kitu usichokuwa nacho au usichokimiliki. Uharamu mwingine unakuja katika kuuza au kununua kitu usichokuwa nacho au usichokimiliki. Mfano, una labda una kuna maanake tunapokuwa tuna trade kwenye forex, wanapo trade wanatumia USD, wanatumia zile pair za kutrade either USD against Japanese yen au Australian dollar against New Zealand dollar. Kwa hiyo vitu kama hivyo. Sasa hapa nitachambua kidogo kwamba unaposema USD against Japan JPY au AUD against NZ, hizi ni currency. Manake hii ya kwanza ambayo unaiona hapa, hii ya kwanza unaiona hapa inaitwa base current. Hii base currency na hii hapa ni quote currency. Alikadhalika hata hapa hii ni base currency, hii ni quote current. Sasa hii base currency, hii quote currency ambayo nimezionyesha hapo kwenye nani, nasema kwamba USDT hii ni base currency na JPY hii ni quote currency. Hata kwa AUD against NZ ni hivyo hivyo. Kumbuka wewe umeweka pesa kwenye akaunti yako katika mfumo wa dola, kwamba wewe unapodeposit pesa kwenye akaunti yako ile akaunti ya broker, una deposit pesa zako unazibadilisha katika mfumo wa dola. Sasa unapofungua position au order ya kubuy kwenye pair hii au kwenye pair hizo hapo juu, mfano labda una buy USD against JPY, maana yake nini? Unapoweka order ya kubuy au unapofungua position ya kubuy, maana yake ni hivi: unanunua USD kwa kutumia JPY, maanake unanunua US United States dollar kwa kutumia Japanese yen, wakati wewe ndani ya akaunti yako umeweka dola.
Umeelewa hapo? Maanake wewe kwenye akaunti yako umeweka pesa zako katika mfumo wa dola, lakini wewe unaenda kufanya muamala wa kununua dola kwa kutumia Japanese yen. Sasa je, hiyo Japanese yen unaitumia kununua hiyo dola umeipata wapi? Kwa hiyo haipo kwenye nini? Kwenye akaunti yako, na ndipo hapo unapokuja uharamu wake, kwamba kwa maana kwamba unanunua kitu usichokuwa na kwa pesa usiokuwa nayo. Kwa hiyo hiyo ni haramu kwenye Uislamu. Halikadhalika hata kwenye hii pea ya pili hivyo hivyo, manake halikadhalika hata kwenye pea ya pili hivyo hivyo, kama ile unanunua labda ile Audi kwa kutumia Nazid, wakati wewe kwenye akaunti yako kuna dola, wewe unatumia New Zealand dola kununua Australian dola, wakati wewe ndani ya akaunti yako pesa zako zipo katika mfumo wa dola. Je, hiyo New Zealand dola unaipata wapi kununua hizo Audi? Kwa hiyo hapo ni makosa, na hapo ndio uharamu unapokuja. Pia hata unapokuja kwenye upande wa kuseli, maanake kuseli sasa maanake ni kuuza. Hapa inamaanisha unauza USD ili kupata JPY. Kumbuka unauza United States, unaposeli maanake unauza hii quota currency ili kupata ile, unauza base currency kupata quota currency. Sasa manake unapouza USD ili kupata JPY, je, hizo JPY zako unazihifadhi sehemu gani kwenye akaunti yako? Je, hiyo JPY inakaa wapi baada ya wewe kununua kwenye hiyo akaunti yako? Kwa sababu akaunti yako inahifadhi pesa katika mfumo wa dola. Kwa hiyo hapo ndipo unapokuja uharamu wa kufanya biashara ya forex mtandaoni. Hivyo ndivyo jinsi wanawachuoni walivyowazungumza. Pia walizungumzia masuala ya riba. Kwa mfano, unapofungua position mbalimbali alafu ukazishikilia zile position kwa muda mrefu, labda zaidi ya masaa 24, labda umekuwa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, manake wale jamaa broker anakutoza riba ambayo ni interest, ambayo riba hii imekatazwa, manake kuna fee utalipia. Kwa hiyo hiyo ni interest. Na hata wale ambao wanafanya day trading wale hawatozwi interest, ila isipokuwa wale broker anawatoza spread au volume ambayo yeye anakata ni kama fee, lakini uharamu wake unakuja kwenye hiyo leverage na kwenye hiyo kununua au kuuza kitu usichokuwa nacho kwenye akaunti yako. Sasa sababu unanunua na kuuza vitu usivyovimiliki kwenye akaunti yako. Kwa hiyo katika Uislamu sheria imekataza kununua au kuuza vitu ambavyo hauvimiliki. Kwa mfano labda wewe unanunua unauza shamba ambalo shamba hauna, utauza kitu gani? Kwa hiyo manake, au unanunua gari ambalo hilo gari lenyewe halipo, hauwezi kulimiliki na wala uko nalo. Kwa hiyo huo ndio unaokuja uharamu. Kwa hiyo katika Uislamu biashara ya namna hii ni haramu. Umeona? Kama unataka kuwekeza sasa, wakatoa ushauri kama mtu anataka kuwekeza basi awekeze kwenye masoko ya hisa zile tunaita stock market au stock exchange, lakini nunua hisa zilizokuwa halali na zinazokubalika na Uislamu na sheria ya Uislamu, kwa sababu hata kwenye hizi hisa zipo hisa nyingine ni haramu, hasa zile hisa zinazohusiana na vitu haramu kama hisa zinazohusiana na masuala ya pombe, zinazohusiana na masuala ya vitu haramu, mambo ya kubeti na nini, yani ni vitu ambavyo havitakiwi. Lakini zile hisa za vitu haramu, za vitu halali unaweza ukanunua na ukawa unapata share yako. Hiyo wameshauri. Lakini forex trading kufanya mtandaoni ni haramu, lakini kufanya katika uhalisia moja kwa moja, unaenda benki unabadilisha, au unanunua dola kwa kutumia pesa zako za Kitanzania, au unazo pesa za Kichina unataka kuzibadilisha kununua pesa za Kitanzania, hiyo ni halali. Na kitu kingine nilichopenda kuongezea hapa pia, hata kutrade cryptocurrency, wale wanaotrade cryptocurrency katika upande wa future trading, hii ni haramu kwa sababu ya leverage, unapewa mkopo. Ingawa kwenye future trading, kwenye cryptocurrency wao wameboresha kidogo kwamba mtu ana trade kutokana na pair, maanake pale kuna currency mbalimbali umepewa, eza unaweza ukatrade future kwa kutumia eza BUSD, Bitcoin kwa kutumia BTC USD au BTC BUSD au BTC na coin nyingine ambazo unazo kwenye wallet yako, hiyo haina tatizo, lakini uharamu wake unakuja kwenye ile leverage ambayo unapewa na ile exchange kuweza kufanya hiyo. Kwa hiyo kwenye cryptocurrency Katika cryptocurrency, katika kutrade cryptocurrency, kama unataka kutrade cryptocurrency basi trade spot trading. Spot trading haina tatizo kwa sababu ni kitu ambacho unanunua mara moja na ile coin moja kwa moja inakuwepo kwenye wallet yako, haichukui muda mrefu wala nini wala hakuna leverage hapo. Kwa hiyo na mashehe wengi wamekataza Waislamu kutrade future trading, ila spot trading haina shida. Kwa hiyo wabillahi taufiki, nimefikisha kwa hayo ambayo nimeweza kuyafundisha hapo juu kwako. Sasa kwako wewe unayenisikiliza. Sasa ewe ndugu yangu katika imani, uamuzi uko na wewe, aidha kama kuendelea kufanya au vipi, lakini ukweli nimeshaufikisha, na kama ulijifunza elimu hii kupitia mimi kufanya hii forex trading, basi mimi tayari nimeshajivua hapo. Namwomba Mwenyezi Mungu msamaha, nimeshajivua kuhusiana na hili kwa sababu nimeshakuja kutoa elimu kuhusiana na hili swala kwamba ni haramu kwa Muislamu kufanya forex trading mtandaoni. Pia hata wewe una uwezo wa kufanya uchunguzi wako, sio kwa kufanya uchunguzi wako kufuatilia, kwa sababu sisi Waislamu tunatakiwa tuchunguze kila kitu tunachofanya katika maisha yetu ni ibada. Sasa hata kutafuta riziki au kutafuta kipato kwa ajili ya kuendesha familia ni ibada. Ukitafuta kipato chako kwa njia za halali, basi unapata thawabu, na ukitafuta kipato chako kwa njia haramu au kipato ambacho kinakuwa haramu, basi unapata dhambi, na mwisho wa siku utaenda kuadhibiwa na Mwenyezi Mungu, na pia vile vile utaenda kuulizwa siku ya mwisho, kwa sababu kuna maisha baada ya haya maisha ya duniani, na hayo ni maisha ya akhera ambayo tunatakiwa tujiandae sisi Waislamu kuhusiana na akhera zetu. Sasa hapa duniani tumeletwa lengo kuishi, lakini pia kuyaandaa maisha yetu baada ya haya, kwa sababu tunajua kuna ufufuo, kuna moto, kuna pepo. Kwa hiyo hivi vyote Muislamu anatakiwa aviweke na kuvizingatia, kwa sababu bila kufanya hivyo utakuwa, bila kuyafahamu haya utakuwa ni mtu wa ajabu na ambaye upo kinyume na dini yako. Sasa kwa nyinyi ambao sio Waislamu, basi sijajua taratibu za dini zenu katika miamala yenu ya kununua na kuuza iko vipi. Kwa hiyo nimefanya uchunguzi kwa upande wa dini yangu mimi ya Kiislamu na kugundua haya, na ndio maana nimeyaleta kuwafikishia nyinyi Waislamu ambao mnafanya hii mambo ya forex trading. Basi haya mnatakiwa muyajue, na pia nyinyi wenyewe mnaweza mkafanya uchunguzi wenu kuweza kuchunguza kuhusiana na hili swala la forex trading, mashehe wanazungumza nini kuhusiana na hizi biashara. Wabillahi taufik, assalamu alaikum. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Kama bado hujasubscribe katika hii channel, hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata knowledge mbalimbali kuhusiana na mambo ya kuweza kuingiza riziki, masuala ya trading, masuala ya mbalimbali kuhusiana na masuala ya crypto na nini. Pia vile vile kitu kingine cha kuongezea, unaweza ukanunua coin ukahold. Umeona, kama unaweza kwenye cryptocurrency ukanunua coin zile za halali ukazihold, alafu ukasubiria zinapopanda thamani ukaweza kuziuza na kujiingizia kipato kizuri. Hiyo haina tatizo, lakini future trading kwenye cryptocurrency ni haramu na forex trading mtandaoni ni haramu. Hiyo ndivyo uchunguzi wangu nilivyofanya. Kwa hiyo sasa uamuzi unao wewe kukubali au kukataa, lakini mwisho wa siku ukweli nimeona niwafikishie. Hilo ndio jambo la muhimu. Asanteni sana.